Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako na Dr. Olivia. Leo nataka niseme na moyo wako, niseme na wewe dada, wewe mama, wewe baba, wewe mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama asubuhi ya leo, namna ambavyo imani inaweza kukupatia upendeleo wa kujibiwa maombi yako kwa wakati. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, umeomba sana, umemtafuta Mungu sana, au umemuacha kabisa Mungu kwa sababu baada ya kuingia katika imani umeona vitu haviendi. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, umepambana na mambo mengi sana katika maisha yako, lakini hauelewi Mungu yupo ama hayupo. Mungu anafanya, anajibu maombi ama huwa hajibu maombi. Kwa nini nimeamua kumwamini Mungu lakini mambo yangu yanazidi kuwa mabaya? Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho. Anasema Mungu ni roho na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Imani inaambatana na ukweli ndani ya maisha ya mtu. Imani inataka uthabiti. Imani ni kuamini kitu ambacho haujakiona katika mwili. Mungu tunamwamini katika roho, tunakutana na yeye katika roho. Hauwezi kupokea kitu chochote katika mwili huu. Unapochagua kukaa upande wa Mungu, ataonekana kwako tu. Biblia inasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Tunamtafuta Mungu kwa imani, tunaokolewa kwa imani. Ndio maana akasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Tumeokolewa kwa neema na kwa imani. Mungu anataka wewe leo akutendee muujiza, lakini anataka uondoe mashaka. Mashaka yanafunga muujiza. Mashaka yanazuia baraka. Mashaka ya kwamba hivi hili jambo Mungu atafanya, hivi hapa kweli Mungu atanitoa. Amenituma asubuhi ya leo niseme na wewe ya kwamba hata kama uko kwenye wakati mgumu kiasi gani, amini atakutoa. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari ule wa 6 anasema pasipo imani, Mungu anataka imani ili akupe hitaji la moyo wako, ili amrekebishe huyo mtu ambaye hawezekaniki, ili amtoe kijana wako ambaye yuko addicted na drugs, ili akusafirishe salama kwenye hiyo nchi ambayo ulikusudia, ili akupatie hiyo visa ambayo umeapply, ili awasaidie watoto wako shuleni ambao kila wanaposoma hawaelewi. Mungu anahitaji imani. Ili akuponye magonjwa ambayo yako katika mwili wako, Mungu anahitaji imani. Ili Bwana akufaulishe masomo, anahitaji imani. Ili uweze kutembea na Yesu vizuri na kupokea karama na vipawa alivyoviahidi kupitia neno lake, anahitaji imani. Ili Mungu akupigishe hatua moja kukupeleka hatua nyingine Hicho cheo umekaa nacho muda mrefu jeshini hapo, hauoni breakthrough kwenye biashara yako. Ili akulipie hayo madeni ulio nayo, anahitaji imani. Ili Mungu ahusike na jaribu na maisha yako, anahitaji imani. Ili hiyo mipango ya harusi ya mtoto wako iweze kukamilika, anahitaji imani. Ili uweze kushinda kesi zilizoko mahakamani na mirathi iweze kutoka kwa wakati, Bwana anahitaji imani. We ambaye ni mwalimu, umesoma, una vyeti, we ambaye umesoma na haupati kazi kwa miaka mingi, anahitaji uchukue hatua ya imani ya kuanzisha kitu ili akibariki. Tunakutana na Yesu, amekutana na watu ambao imani imeshuka. Mimi niko hapa asubuhi ya leo kukuambia na kukuelewesha ya kwamba Mungu anahitaji umwamini. Umwamini kwa mambo makubwa na umwamini kwa mambo madogo. Ni Mungu wa miujiza, ni Mungu mponyaji, ni Mungu asiyeshindwa na kitu chochote, ni Mungu ambaye adanganyi, ni Mungu ambaye ana mpango wa kuwatesa wanadamu. Maombolezo 3:33 inasema Mungu ana mpango wa kumtesa mwanadamu. Na wewe nataka utambue na uelewe ya kwamba hana mpango wa kukutesa wewe. Anachohitaji ni imani yako. Maandiko yanasema kwenye Mambo ya Nyakati 20:20, muamini Mungu utadhibitika, alafu amini manabii wake utafanikiwa. Tuko hapa tukufanikishe. Tuko hapa tutamke baraka na upendeleo. Tangu asubuhi wamepita watumishi wa Mungu tofauti tofauti, na umetoka kumsikiliza mzee wa hekima Dr. Eli. Yale aliyoyafundisha ni lazima wewe uamini ya kwamba yanaweza kutokea katika maisha yako. Maombolezo 3:33 inasema, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mpendwa unayenitazama asubuhi ya leo, Mungu hataki kukutesa wewe. Mungu hana mpango wa kukuhuzunisha wewe. Mungu hajashindwa kukupa kazi. Mungu hajashindwa kukupa kampuni. Mungu hajashindwa kukutoa kwenye roho za uganga, uzinzi, uasherati, uchawi, kwenye uovu. Anataka imani. Unaamini Mungu anaweza kukutoa hapo? Twende katika Biblia tusome maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya 11 na ule mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa waliuona ule mtini umenyauka toka shinani, Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu yoyote nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Umeomba sana, umetoa sana, umewapenda watu sana, umejitoa kwa ajili ya watu wa familia yako sana, lakini hauoni matokeo yoyote. Umewasomesha, leo wewe ni masikini kwa sababu ya huruma yako. Endelea kuamini ya kwamba ulipanda kitu kwa Mungu na kitaota. Anawaambia hawa hivi, mnamwamini Mungu? Na asubuhi ya leo nakuuliza wewe, unamwamini Mungu? Yupo, anaweza, anakupenda, anakuwazia mema. Kama unaamini, una nguvu ya kutamkia hiyo hali iliyo katika maisha yako na iondoke. Nami nasimama kama mtumishi wa Mungu, naamuru taarifa mbaya uliyoipokea ya kufukuzwa kazi, ya magonjwa, ya kushindwa ing'oke kwako katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba hiyo kazi ambayo unaifanya muda mrefu na mshahara ni mdogo, inaweza kuongezeka mshahara katika jina la Yesu, kama ukiwa na imani na usione mashaka. Nataka nitamke kibali, mashaka yaondoke kwako. Una mashaka ya kufa kifo cha mapema, haitokuwa sehemu ya maisha yako. Mungu anataka umwamini ili akutendee. Asubuhi ya leo ujumbe wangu kwako ni namna ambavyo unaweza kuondoa mashaka ukatendewa na Mungu zaidi, na kuombea wewe uliyenitazama, mashaka yaondoke kwako, hofu iondoke kwako, mateso yaondoke kwako, maumivu yaondoke kwako. Simama imara ukijua ya kwamba Mungu anakupenda. Shalom, shalom.
Wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.